Mpenzi mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu moja kwa moja katika Live Entertainment. Leo nina kundi kubwa, kundi la Yamoto Band, lakini hatutakuwa nao wote, tutakuwa na wawakilishi ambao ni wawili. Nitakuwa na Dogo Aslay pamoja na Maromboso. Jina tata kidogo. Karibuni sana studio.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni. Lakini tukianza moja kwa moja ni kwamba ni Yamoto Band au ni Mkubwa na Wanawe?
Ya, hii ni Yamoto Band. Tulikuja hapa kama sisi tumekuja kuwakilisha Yamoto Band. Unajua kuna utofauti wa Mkubwa na Wanawe na Yamoto Band. Bwana Wanawe ni kituo ambacho kinachukua wasanii ambao wana vipaji.
Ni wengi.
Ya, wengi. Wapo kama 46 hivi.
Na ni wasanii wadogo wadogo wenye umri wa miaka midogo au ni wakubwa watu wazima?
Ya. Kuanzia 18, kuanzia miaka 11 mpaka kwenda mbele. Lakini pale wapo 36, lakini kuna vipaji tofauti, kuna wanaochana, wanaoimba na wanaocheza.
Aha.
Ya. Lakini katika Bwana Naye wakachukuliwa watu wanne, ndo mimi, Maromboso, kuna Beka One, yuko na Enoch. Ndo tukaunda kundi
Ambao hatunao sasa hivi, mmekuja kuwakilisha nyinyi.
Yeah.
ya tukaunda kundi la Yamoto Band.
Katika Yamoto Band nani ni kiongozi?
Ya, kiongozi ni mimi.
Ni wewe mwenyewe.
Ya.
Ikiwa mnasimamiwa na nani?
Msimamizi wetu mkuu anaitwa Mkubwa Fella. Ya, akiongozwa na meneja Chambuso na Babtai.
Meneja Chambuso.
Okay, kwa hiyo kazi zote lazima mumsikilize Mkubwa Fella. Kila kitu kikifanyika lazima baba kwanza aruhusu.
Ya. Ya.
Apitishe.
Okay, Dogo Aslay ulikuwa unaitwa Dogo Aslay, kwa hiyo sasa hivi hauitwi tena Dogo Aslay.
Nashangaa bwana unavyokaribisha kipindi unaanza kuniita Dogo Aslay. Mimi sio Dogo Aslay bwana. Mimi naitwa Aslay.
Okay, umepitisha umri wa udogo.
Ya. Sasa hivi na miaka 19.
Okay. Lakini uko katika Yamoto Band.
Ya.
Ni kwamba upo Yamoto Band au unafanya pia mwenyewe mziki wako?
Ya, kama kawaida mimi niko Yamoto Band, lakini na kama kawaida nafanya muziki wangu peke yangu. Ikifika hatua mtasikia ngoma yangu mpya inakuja. Ya, inaitwa African Dada, siku yote itatoka.
Okay. Na nikija kwa Maromboso.
Yep.
Maromboso unafanya katika kundi tu la Yamoto Band au pia unafanya mwenyewe?
Kifupi yani si kwangu mimi, si kwa huyu, wala si kwa Enoki wala Beka. Hii ni kwa wote kwamba kila mtu tayari ana nyimbo zake. Na hii idea ilikuja kwa sababu sisi kila mtu alikuja kivyake pale Mkubwa na Wanawe. Na kila mtu alikuwa tayari ameshafanya nyimbo yake. Ila kutokana na kitu tulichokifanya kikatufanya tuwe pamoja. Kwa hiyo itafikia wakati tutakuwa tunatoka solo.
Kwa hiyo ulishawahi kutoa wimbo wako mwenyewe?
Kutoa ilikuwa bado, ila nilishafanya tayari.
Wimbo wa kwanza kukutambulisha wewe kama wewe ilikuwa ni wimbo gani?
Pale Mkubwa na Wanawe, maana nyimbo sikuwahi kuachia.
Mkubwa na Wanawe.
Nakumbuka nilikuwa na nyimbo inaitwa Roho Inaniuma.
Roho Inaniuma, lakini haikuvuma sana.
Haikuachiwa, yani bado vitu hivyo kuachiwa kwa mmoja mmoja, ndio maana tukatengenezwa kitu kama band.
Kwa hiyo kujulikana kwako kulitoka na bendi Yamoto Bendi. Katika wimbo gani uliokutambulisha haswa ukatambulika pale katika bendi Yamoto Band?
Ya Moto Band.
Ni wimbo gani?
Nilitambulika kupitia nyimbo ya Moto ile ya kwanza.
Katika kisehemu gani? Hebu tukumbushe kidogo kisehemu gani ambacho ndo wewe ulitambulika kama Maromboso.
Nipe mapenzi ya kweli sweetie, alinipe mapenzi ya kweli we sweetie, nigombane na serikali mama yoyo, na kisima cha kijiji nikiweke uzio, wajua wanitesa mimi mwana wa mwenzi yoyoyo.
Asante sana, usitumalizie uondo. Aslay, yani mimi kila dakika katika mdomo wangu nataka nitamke Dogo Aslay.
Ya.
Da, hatari. Aslay, style yako kidogo imechange kutoka kwa Dogo Aslay kuingia kwa Aslay.
Ya.
Kipi kilichokusababishia?
Ya.
Ni zile ukuaji wa maumbile au ni wewe mwenyewe uliamua kwamba ujipeleke hivi kidogo?
Amna, unajua kila siku ninavyobadilika na wewe unazidi kubadilika. Mimi kama binadamu. Jana haiwezi kuwa leo hata siku moja. Kwa hiyo nafikiri ni ukuaji wa maumbile pia Mwenyezi Mungu alitaka niwe hivi. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie mengine zaidi, style zitachange kila wakati.
Ya, mimi si mwanajeshi bwana, napigana muda wote.
Asante.
Ili mradi tu uende na wakati na style zinavyobadilika, uende na jinsi tunavyokwenda binadamu.
Ya. Ya.
Lakini nataka kujua kwamba na watazamaji pia wa Morning Trumpet wanahitaji kujua kipindi uko mwenyewe na kipindi umeingia Yamoto Band, sehemu gani ambayo ilikupa mafanikio mno?
Mafanikio nimeyapata kwanza nikiwa mwenyewe. Hiyo watu wanajua kwa sababu mimi nisingekuwa Aslay leo bila kuwa mwenyewe, kwa sababu nimeachia ngoma yangu iliyonitambulisha, ninaenda kusema kwa mama ile kwa mdogo Kipindi kile. Lakini Yamoto Band pia kuna mafanikio ambayo napata, kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui lakini navipata kwa wenzangu, umeona? Kuna vitu ambavyo labda mashabiki wangu walikuwa wanavimiss kutoka kwangu, ndio sasa hivi wanavipata. Unajua kuna watu wengine walikuwa wananiambia Aslay imba mapenzi sababu nilivyoachia ngoma nayo. Watu wengi walitaka niendelee kuimba mapenzi. Aslay imba mapenzi, Aslay imba. Sasa hivi watu wanafurahi naimba nyimbo hizi. Ya kuna vitu ambavyo najifunza kutoka kwa washikaji.
Kuna kipindi nilisikia tetesi kwamba kuna mamama yanakusumbua. Kipindi kile ulishirikiana na Chege katika wimbo fulani hivi ulimba mapenzi.
Ni Temba.
Ni Temba, okay, ni Temba. Ni kweli kuna ukweli ndani yake, na sasa hivi vipi? Mambo yanakwendaje?
Hamna ukweli.
Hakuna ukweli. Hakuna ukweli kabisa. Maromboso, naomba uniambie umejipangaje kutokana na kwamba mliachia wimbo ambao ulivuma sana wa unakwenda kwa jina la Ya Moto, kutokana na bendi yenu yenyewe inaitwa Ya Moto na kwamba wimbo unakwenda kwa Ya Moto. Tutarajie nini kwa upande wako wewe ukiachana na wimbo wa Ya Moto uliokutambulisha vilivyo? Tutarajie nini?
Mimi naamini wakati ukifika mwenyewe utashuhudia nini kinafanyika. Ila kwa sasa hivi siwezi nikazungumzia chochote, ni lazima nizungumzie Ya Moto Band. Kama hivi tunakuja na ujio wetu mwingine baada ya Moto, tuna ngoma mpya tunaachia.
Inaitwaje?
Inaitwa Nitajuta.
Nitajuta ni wimbo mpya kabisa. Mmeutoa lini?
Nyimbo yetu tumeachia nafikiri Jumatatu iliyopita.
Jumatatu iliyopita. Mlianza kutoa video au mlitoa audio?
Tulianza kutoa video.
Moja kwa moja video. Mmekuja nayo leo?
Yeah, video ipo hapa. Tumekuja na video.
Kabla hatuja kwenda kuangalia video yoyote, sijui itakuwa ni Ya Moto au Nitajuta, tutajua hapo kwamba ni video gani ambayo tutaanza nao, lakini zote tutagusia gusia kidogo ili tuweze kupata kujua. Aslay, unawaambiaje mashabiki?
Ya, kitu tunachoambia mashabiki kwanza wajipange kuhusu sisi. Unajua sisi tunakuja ama bendi ambayo ni ndogo, yani changa kabisa. Ya, na mwanzo tulianza tu Mwenyezi Mungu akajalia tukaingia katika tuzo za zile tuzo za nani wenzetu. Tumeingia japokuwa hatujachukua, lakini ni moja mafanikio katika bendi yetu. Kwa hiyo tunaambia wajipange kuhusu sisi, wapokee ngoma yetu mpya hiyo inaitwa Nitajuta. Wasikilize, kama inafaa wataipitisha, lakini kama haifai achana na, lakini tuna uhakika 100% ngoma ni kali.
Mliingia katika kategori gani?
Ya, tulikuwa ni kundi bora la mwaka na nyimbo bora ya Zukurumba.
na nyimbo bora
Katika chipukizi hamkuwepo?
Hapana.
Ni kwamba haiendi kwamba ni chipukizi ni mmoja, hawakutaka kundi eh? Au ni wenyewe taratibu zao. Lakini mnazizungumziaje na ni tuzo za Kili?
Si kwa upande wetu tumepokea, maana kwanza ni kitu cha kujivunia, maana nyimbo ya kwanza alafu mnakuwa mpo moja kwa moja kwenye category za Kili Music Award. Yaani ni jambo ambalo la kuvunia. Kwa ni moja ya changamoto. Kwanza tumejifunza, tumeona kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati yetu sisi na wenzetu, maana kuna watu wameachia nyimbo wengi tu, kuna bendi zimeachia nyimbo lakini nyimbo zao hazijabahatika kupata nafasi ile. Sasa paka tunaingizwa kwenye kundi bora la mwaka Tunaingia kwenye nyimbo bora za Zukurumba, kuna nyimbo nyingi za Zukurumba.
chipukizi.
Kwa hiyo ile ni jambo la kumshukuru Mungu. Ila tunavyoamini mwakani ndio tutabebana pale juu.
Kweli?
Yeah.
Asante mtazamaji wa Morning Trumpet, hebu tupate video yoyote ambayo tumeandaliwa huko studio.
Ya moto, ya moto be. Ya moto, ya moto be. Mkubwa na wana. Ya moto, ya moto be. Ya moto, ya moto be. Ya moto be.
Kazini niende, nirudi na sembe robo. Nachotaka unipende, nipunguze wenge zogo. Waepuke wapambe, wasilete mbwembwe uongo. Kwa maneno ya wembe, wakachana ngebe fujo. Oh, moyo wa chuma sina, usije nipata. Ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu. Moyo wa chuma sina, usije nipata. Ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu.
Achana nao wanaopiga majungu. Skendo mpya mimi natoka na muzungu. Nipende mimi wengine kwako wachungu. Tumetoka mbali ugali na karusu. Nasema nipemene, nipeleme, nachotaka yetu si yasonge, tuwaache wapige kelele, ai ya kwetu si yaende. Nibemene, nipeleme, nachotaka yetu si yasonge, tuwaache wapige kelele, ya kwetu si yaende.
Nitajuta,
Sila baba na mama wakupende, nitajuta ukiondoka, nitajuta mimi na wewe wengine wakwende. Nakupa chansi mama kunipeleka. Chochote fanya mama mimi nichape.
Mtu kunywa kunywa milenda sio ufala ila kupenda. Mzikufa kwenye kidonda sio ufala ila kupenda. Mtu kunywa kunywa milenda sio ufala ila kupenda. Mzikufa kwenye kidonda sio ufala ila kupenda. Mbali na mimi nimeshapenda, mbali na mimi nimeshapenda, mbali na mimi kama kibaka kuwa mbali kwenye defender, mbali na mimi nimeshakufa, mbali na mimi nimeshaoza, mbali na mimi kama kibaka kuwa mbali kwenye defender.
Baby, baby nakupenda sana, nishike nikushike milele tusije kuachana. Baby, baby nakupenda sana, nishike nikushike milele tusije kuachana. Baki na mimi, wengine wa nini mimi? Naogopa maradhi ndo maana niko makini mimi. Baki na mimi, wengine wa nini mimi? Naogopa maradhi ndo maana niko makini mimi. Nitajuta ukiondoka, nitajuta.
Ongeza silaha baba na mama wakupende, nitajuta ukiondoka, nitajuta. Mimi na wewe wengine wakwende. Nakupa chansi mama kunipeleka. Chochote fanya mama mimi nichape. Au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Tika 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 vimezaliwa vingi vya utamu. Au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Tika tika au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Tika tika au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Au kama vimezaliwa vingi vya utamu.
Na mtazamaji wa Morning Trumpet, kama ulivyoweza kusikia wimbo unakwenda kwa jina Nitajuta. Nitajuta Mkubwa na Wanawe, ambapo kundi lao la Yamoto Band ndio wametoa hicho kibao. Hata hivyo ni kwamba sio wimbo wao wa kwanza. Wimbo wao wa kwanza ni Yamoto. Lakini hawajashuka, hamjashuka kabisa. Wimbo nao ni mzuri. Mimi mwenyewe hapa alikuwa natikisa kichwa tu yani. Nataka kujua kwamba ni staili gani ambayo mnaimba.
Unajua hii ni kama tuseme ni zuku lakini ina bongo flava ndani yake. Yaani ni zukurumba ambayo ina bongo flava ndani yake.
Eti,
Sababu tumeleta muziki tofauti, unajua. Tusiwe kama bendi unaimba nyimbo dakika 15. Shabiki anaisikiliza mpaka mwisho anaichoka, anaenda kulala. Kwa hiyo sisi tunabadilika kidogo. Hii ni zukurumba tuseme.
Na tutarajie kwamba ni zukurumba tu zukurumba au kutakuwa na style nyingine.
Tutabadilika pia, tutaingia kwenye bongo flava sababu kuna nyimbo ambazo tumetengeneza bongo flava kabisa. Unajua mashabiki wanataka nini, muziki wenyewe sasa hivi unaenda na wakati. Kuna muda kabisa hawataki kabisa vitu kama hivi.
Sasa.
Na wimbo ule wa Yamoto ulikuwa ni style gani?
Hiyo hiyo zukurumba.
Ni zukurumba. Okay, tumeweza kukusikia pale katika kipande chako. Na nimeweza kumsikia hapa live na mtazamaji pia aliweza kusikia live. Hebu tupe na wewe live hapa.
Ipi mpya
Yoyote, yani live entertainment hapa tupate.
Achana nao wanaopiga majungu. Skendo mpya mimi natoka na muzungu. Nipende mimi wengine kwako wachungu. Tumetoka mbali ugali na karusungu. Nibemende nipelembe, nachotaka yetu si yasonge, tuwaache wapige kelele, ai ya kwetu siye yaende. Nibemende nipelembe, nachotaka yetu si yasonge, tuwaache wapige kelele, ai ya kwetu siye yaende. Na nitajuta ukiondoka, nitajuta. Ongeza sira baba na mama wakupende, mi nitajuta Ukiondoka nitajuta, la mimi na wewe wengine
Au usijibane bane we, usijibane bane we, usijibane bane we,
Oh, nakupa chansi mama kuniperema.
au usijibane bane we, usijibane bane we, usijibane bane we.
Oh, ah. Chochote fanya mama mimi nishape au kama vimezaliwa vingi vya utamu.
Asante, inatosha, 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 inatosha.
Yeah.
Hatutamaliza hapa, na hata huko watazamaji kwamba watataka tu viendelee na muda
Yeah.
Sasa
unasonga.
Yeah.
Kabla hatuja kwenda kuangalia Ya Moto, wimbo wa Ya Moto tukikumbushia, mna mpango kwamba wa kuimba mapenzi tu mapenzi tu au tutarajie nini?
Aya, kuna nyimbo kabisa tumezitengeneza sio za mapenzi zipo.
Zipo.
Yeah, zinakuja.
Na huu wimbo unamuhusu nani? Ilikuwaje mpaka mkatoa idea hii kwamba nitajuta? Ni nini? Kimetoka wapi hichi?
Nafikiri unajua sisi tukifanya kitu tunashauriana wenyewe. Tulikaa siku moja studio, maana producer wetu sisi tuna producer pale pale bwana anatutengenezea beat, katutengenezea beat anaitwa Shiko, nafikiri unamjua.
Shirko.
Ya, akatuita bwana sikilizeni hii beat. Tukasikiliza hii beat. Kusikiliza tukatoa, kila mtu akatoa idea yake, tumetoa idea, tukachanganywa idea moja baada ya moja. Tumeimba tumeona hii nitajuta hii ni nzuri. Kwa hiyo ndo na nitajuta ni tunamwimbia mwanamke, tunajua tunambembeleza, na ukiondoka mimi nitajuta, vitu kama hizo.
Mapenzi yamewashika sasa eh?
Hamna, ndio maana nikakwambia kuna nyimbo ambazo zipo sio za mapenzi.
Okay.
Yeah.
Na katika bendi yenu ni nani anayetunga haswa?
Hamna, katika bendi yetu tunashauriana wenyewe, tunaandika, yeah, sometimes
Kila kipande cha anayeimba anatunga mwenyewe.
yeah, kila kipande, lakini katika moto asilimia nyingi naye Said Fella naye alichangia. Yeah, cholea ali yeah.
Yeye ndo mtu ambaye anatoa msaada mkubwa sana kwetu.
Ni mtunzi pia.
Yeah.
Yeah, pia alitucholea nyimbo yote ile sisi.
Na katika
Yani kwa sababu sisi tulikuwa tuna melody lakini maneno tuliishiwa. Kwa hiyo alikuja akatusaidia maneno.
Yale maneno mazito yale ya kiutu
Yeah.
Yeah, yeah.
uzima. Natumai na nyie mtakuwa na maneno ya kiutu uzima maana mnazidi kukua.
Yeah, baba.
Sasa
Sasa.
Okay, mtazamaji wa Morning Trumpet, hebu tukumbuke kidogo wimbo wa Ya Moto, maana haujapotea bado unatamba.
Kukupenda imekuwa kero, kutwa kucha kunitenda, ni mwena wa mwezio. Nachofanya misikioni ila masikio yanasikia we, nachofanya misikioni ila masikio yanasikia we. Kupenda na kupenda kweli, ah, sikatai. Uwepo wako ni mzuri maishani nafurahi. Kukupenda na kupenda kweli, ah, sikatai. Uwepo wako ni mzuri maishani nafurahi, ah, ila ya moto ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto ya kitoto mie siwezi, ah, ila ya moto ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto ya kitoto mie siwezi.
Utaki mimi niende kazini, unataka tulale, na nikipata mapesa twende kwenye stare. Utaki mimi niende kazini, unataka tulale, na nikipata mapesa twende kwenye stare.
Sana ni heri aishe salama ye.
Ila ni ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi. Ila ni ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi. Mama we mama, wenenda zako nimeshindwa mimi nasema.
Igunaguna we, igunaguna we,
Mama we mama, wenenda zako nimeshindwa mimi nasema.
igunaguna we, igunaguna we.
Na mtazamaji wa Morning Trumpet katika Live Entertainment, umeweza kusikia kibao hicho cha Yamoto kutoka kwa Yamoto Band. Lakini Dogo Aslay, mama, nimesahau. Umekuwa mkubwa Dogo Aslay, Dogo Aslay. Aslay.
Yeah.
Nataka kujua na hata watazamaji wanataka kujua makundi mengi ya Tanzania hapa hata mengine ya duniani kwamba yanavunjika, hayaendelei. Vipi nyie mmejipangaje na kundi lenu? Tukiangalia hata wanaume wenyewe, wanaume TMK waliweza kuvunjika, yaliweza kusambaratika. Nyie vipi kundi lenu hili la Yamoto mnatuhakikishiaje?
Unajua mimi siwezi nikasema tunaweza tukakaa milele kwa sababu sijui akili za wenzangu. Mimi moyoni mwangu naweza nikasema ni kuvunja hii kundi, mimi kama mimi haitowezekana. Lakini huwezi kujua katika akili ya mtu, katika wenzangu akili ya mtu ipoje. Lakini kwa mimi naahidi, sijui wenzangu. Yeah, sidhani kama kweli kitatokea hiyo.
Na Maromboso, una lipi la kuongeza?
Mimi nadhani mshikamano wetu, umoja wetu, pia tukifikiria wapi tumetoka na wapi tunataka kwenda, tukiangalia msaada gani tumesaidiwa au tulikuwaje, maisha gani tulikuwa tunaishi, tutafika tunapopataka.
Lakini tangu mmeanza katika mmoja mmoja na katika kundi hili la Yamoto Band, faida vipi?
Ndio. Sasa
Mmeshaanza kupata faida?
Ya Moto Bendi.
Msije baadaye mkaanza kulalama, oh tunabaniwa, oh.
mimi ninavyoamini hata leo hii kukutana nawe ni faida mojawapo. Mimi nisingepata bahati ya kukuona naye kama isingekuwa Yamoto.
Ni kweli usingeweza kuonekana, kujulikana.
Umeona? Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Kwa hiyo ni moja ya hatua ambayo tumepiga mpaka tunaingia kwenye tuzo, ni faida moja, yani ni hatua kubwa tumepiga.
Ni kweli. Na mnawaambiaje mashabiki wenu na msiwaache na wenzenu ambao wapo hawajakuja?
Kwa niaba ya kundi zima la Mkubwa na Wanae, nikijumuisha na wenzetu akina Enoch Bella, Beka One, Enoch na Beka ambao ndio leo hatupo nao hapa.
Nani na nani wawili nani?
Tumeleta kitu kipya hiki hapo kinaitwa Nitajuta Support, kama ilivyosapotiwa Yamoto Band na Yamoto ya kwanza. Kwa hiyo tunaomba mshikamano, umoja, upendo wenu, Nitajuta ifike sehemu ambayo tunahitaji kufika. Bila wewe shabiki wetu sisi sio kitu.
Na Aslay,
Ya mimi nasema hivyo hivyo kwa sababu gani? Kwanza bila nyinyi mashabiki tusingekuwa sisi. Unajua tumefanya muziki kwa sababu kuna mashabiki wanasikiza muziki. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo support yenu kwa ajili ya hii nyimbo tunaomba sana mtukazie katika kusikiliza, katika ni kumwambia mwenzio sikiza nyimbo fulani, umeona? Bila nyinyi sio sisi. Kwa hiyo tunaomba sana support yenu kwa niaba ya wenzangu wote, na mimi nasema hivi.
na kazi zenu tutarajie kwamba mtaleta album au inatoka kazi moja moja tu?
Asije, unajua sisi tuna management yetu nini? Kwa hiyo hatujajua bado kama tutatoa albamu au tutatoa moja moja.
Na kwa wasanii wenzenu wengine ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, wasanii wanaochipukia mnawaambiaje, na wasanii wakubwa na serikali kwa ujumla?
Yeah. Yaani tunachoambia ni ushikamano kama alivyosema Mama Mbosso. Unajua tukiwa pamoja katika kila jambo tutafika mbali. Kwa hiyo wawe makini na kazi wanazofanya. Afu respect kwa kila mtu. Unajua kitu kama hiko, respect ndio kila kitu. Yani hivyo tu mshikamano, tukishikamana tutafika mbali.
Nashukuru sana Aslay. Maromboso?
Mimi nafikiri kikubwa ni subira. Ukiwa una ustahimilivu, discipline, utafika unapopataka kwenda.
Lakini subira bila pesa utatokaje? Kwa sababu lazima pesa.
Hamna.
Kuna media mbalimbali kwamba bila pesa, bila kutoa pesa huwezi kupata promo.
Ndio inaweza ikawa hivyo, lakini mimi ninavyoamini kama ukiwa na subira na unaamini kwamba utafika safari yako, jitihada tu ukiongezea na subira, mweke Mungu mbele, unafika unapopataka kufika. Ila
Bila kuwa na mtu ambaye anakusimamia kama nyinyi mnavyosimamiwa na Said Fella.
hapana, si sababu mimi nafikiri.
Si sababu.
Kwani si wapo wasanii wanaojisimamia wenyewe?
Lakini ndio anakuambia hapa tunakuwa na wasanii wengi lakini wanalalamika Promo hatupati mpaka tutoe pesa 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 katika media mbalimbali.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kama unatengeneza kazi nzuri, haina haja promo. Kazi nzuri inasikika tu, hata ukiachia nje mtu anaisikia kitu kizuri, mtu anakuwa na hamu nacho akisikia.
Inaenda yenyewe. Sasa.
Lakini mtu sometime wasanii wengine tunabugi wenyewe. Unafanya nyimbo kama unaenda kuomba lawama sehemu. Hivi unasikiza kabisa hii nyimbo mbaya, hata nikimpigia mtu atazima TV yangu.
Nili mradi tu na wewe naye usikike.
Kwa hiyo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo sisi wenyewe wasanii tujitahidi kutengeneza kazi nzuri.
Sasa.
Umeona? Kazi nzuri hata ukiitupa barabarani tu mtu anaichukua anaenda kusikiliza.
Nashukuru sana kwa kuwa nanyi katika kipindi cha Morning Trumpet.
Asante sana.
Natumai kwamba mkileta kazi nyingi zaidi tutakuwa nanyi katika vipindi vinavyofuata. Mtazamaji wa Morning Trumpet katika Live Entertainment, kama ulivyosikia, ulivyojionea, nilikuwa na Yamoto Band na wawakilishi wawili, Maromboso pamoja na Aslay. Wengine Beka pamoja na Enoch wapo nyumbani, lakini wamewakilishwa na wenzao, ni sawa kwamba wako wote pamoja. Nashukuru sana.
Kazini niende nirudi na sembe robo, nachotaka unipende nipunguze wenge zogo, waepuke wapambe wasilete mbwembwe uongo, kwa maneno ya wembe wakacha na ngebe fujo. Oh, moyo wa chuma sina, usije nipata, ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu. Moyo wa chuma sina, usije nipata, ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu.
Achana nao wanaopiga majungu, skendo mpya mimi natoka na muzungu. Nipende mimi wengine kwako wachungu. Tumetoka mbali ugali na karusu. Nasema nipemene nipelembe, nachotaka yetu si yasonge, tuwaache wapige kelele, ai ya kwetu si yaende. Nibemende nipelembe, nachotaka yetu si yasonge, tuwaache wapige kelele, ya kwetu si yaende.
Nitajuta ukiondoka, nitajuta.
Ongeza silaha baba na mama wakupende, nitajuta ukiondoka, nitajuta. Mimi na wewe wengine wakwende. Nakupa chansi mama kunipeleka. Chochote fanya mama mimi nichape.
Mtu kunywa kunywa milenda sio ufala ila kupenda, mzikufa kwenye kidonda sio ufala ila kupenda. Mtu kunywa kunywa milenda sio ufala ila kupendwa, mzikufa kwenye kidonda sio ufala ila kupendwa. Mbali na mimi nimeshapenda, mbali na mimi nimeshapenda, mbali na mimi kama kibaka kuwa malifti kwenye defender, mbali na mimi nimeshakufa, mbali na mimi nimeshaoza, mbali na mimi kama kibaka kuwa malifti kwenye defender.
Baby, baby nakupenda sana, nishike nikushike milele tusije kuachana. Baby, baby nakupenda sana, nishike nikushike milele tusije kuachana. Baki na mimi, wengine wa nini mimi? Naogopa maradhi ndo maana niko makini mimi. Baki na mimi, wengine wa nini mimi? Naogopa maradhi ndo maana niko makini mimi. Nitajuta ukiondoka, nitajuta.
Ongeza silaha baba na mama wakupende, nitajuta ukiondoka, nitajuta. Mimi na wewe wengine wakwende. Nakupa chansi mama kunipeleka.
Wengine wa nini mimi? Naogopa maradhi ndo maana niko makini mimi. Nitajuta ukiondoka, nitajuta.
Ongeza silaha baba na mama wakupende, nitajuta ukiondoka, nitajuta. Mimi na wewe wengine wakwende. Nakupa chansi mama kunipeleka.
Oh, ah. Chochote fanya mama, mimi nichape. Au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Tika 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 tika, vimezaliwa vingi vya utamu. Kubwana wana au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Au kama vimezaliwa vingi vya utamu. Tika tika au kama vimezaliwa vingi vya utamu. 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 Au kama vimezaliwa vingi vya utamu.